Ya, tumeuona mkono wake Bwana, tumeona uzuri wake na wema wake, tumeona jinsi ametenda. Ni muweza wa yote, ni Mungu mwenye nguvu. Alitamka tu na vitu vikafanyika. Aliwasaidia Israeli wakavuka katika bahari. Yeye ni mwaminifu. Aliwapigania kwa maadui wote na wakawashinda katika jina la Mungu wa Israeli. Hata aliwapa uwezo na kuwatoa katika utumwa. Huyo ni Mungu na jina lake liinuliwe. Siku zote tunapokimbia kwake tunapata ushindi, tunapoomba anajibu. Yeye ni mwaminifu. Asante. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, na ni kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, nami Mathew Ndeva, nahodha wa kipindi hiki. Nasema asante na karibu popote ulipo. Mungu akulinde na akubariki sana. Nashukuru kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki kwa fedha na kwa matoleo, ili tuweze kusalia hewani daima na kuweza nguvu za kutamba na kuweza kufika FM, maana pasipo fedha hatuwezi, lakini tukiwa na fedha tunaweza nunua mtambo wa nguvu, transmitter, na tuweze kupenyeza na kufika FM na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza. Asante. Tin namba yetu ni 4561468, na popote ulipo unaweza simama nasi na Dadii Mungu muumba mbingu na nchi atakubariki na kutenda mema. Asante na karibu. Tunaenda moja kwa moja kwa NUKUU YA MATUMAINI. Nasema hivi: kazi aliyeanzisha Bwana ataitimiza. Kazi iliyoanzishwa na Jehova itafaulu. Kazi aliyoanzisha Jehova itaendelea. Siku zote katika NUKUU YA MATUMAINI tunakutia moyo. Usiwatazame walioshindwa ukasema pia nawe hautafaulu. Usiwatazame wale ambao walilemewa ukasema ikiwa fulani alishindwa basi mimi ni bure. Hapana. Kuwa na imani ya kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, na wewe unaenda mbali. Usiwatazame kwa sababu wao walijaribu wakalemewa, ati nawe utalemewa. Hakuna. Wewe kuwa na imani ya kwamba utashinda na utafaulu na hakuna jambo litakalokulemea. Safari yako itatoboa. Na siku zote katika maisha asubuhi hii, katika NUKUU YA MATUMAINI tusema hivi: uamkapo asubuhi mapema, jambo la kwanza ni kutangazia siku yako imefaulu, ni kutangaza watoto wako wamefaulu, ni kutangaza kazi yako imelindwa na kutunzwa na damu ya Yesu, na kwamba ninapoenda ninainuliwa na Mungu na hakuna jambo litakalonishinda katika safari. Mimi nimeshinda. So usiwe miongoni mwa walioshindwa wakarudi nyuma. Sema sisi hatumo miongoni mwa warudio nyuma, hatumo miongoni walioshindwa. Sisi ni miongoni mwa wanaoshinda na tumeshinda na tu zaidi ya washindi, na tuendapo tumefaulu. Unajitangazia baraka zako mwenyewe na kinywa chako kinatoa ushindi ya kwamba sisi tumeshinda. Na jana kama ilikuwa ngumu, sema jana ilikwisha, leo ni siku nyingine. Kama jana ilikuwa nzito, sema jana ilikwisha, leo ni siku nyingine. Kama wiki ya jana ilikuwa ngumu, hiyo ni wiki jana, hii ni wiki nyingine, Bwana yu pamoja nami. Kama mwezi jana vitu havikuenda sambamba, huo ni mwezi jana, leo ni mwezi mwingine, sisi ni washindi. Kama mwaka jana vitu havikuenda sambamba, huo ni mwaka jana, huu ni mwaka mwingine, sisi tumeshinda. So jitangazie baraka za Mungu, na kazi aliyeanzisha Bwana itatimia. Kazi alianzisha Jehova itafaulu. Kazi alianzisha Baba itasimama. Jitangazie, niendako nimefaulu, niendako nimeshinda, na Mungu yu pamoja nami, yu pamoja na jamii yangu, ya kwamba sitawaangalia walioshindwa. Na hivi nataka nikwambie kwamba wao walifika mahali wakalemewa, wewe pita mahali pale, vunja rekodi, enda zaidi. Kama wao hawakufika miji mikuu, pambana, fika miji mikuu. Kama wao hawakupanda ndege wakaenda nchi zingine, pambana pia nawe safiri kupitia ndege, enda nchi zingine. Mungu akulinde. Kama hawakujenga, wewe jenga. Kama hawakununua gari, Mungu akusaidie, nunua lako. Kama wao hawakununua shamba, bali wao hawakufika, naomba Bwana akutoe hapo, akufikishe mahali pengine. Usalie ushuhuda ya kwamba yupo Mungu. Licha kuwa naonekana dhaifu, lakini kwa njia ya udhaifu nilionao Mungu atanisaidia. Kwa njia ya udhaifu nilionaye Bwana atanitetea. Kwa njia ya udhaifu nilionayo nitapata kibali. Na Mungu akutetee, na Mungu akuhifadhi, na Mungu akupiganie, na vitu vyako vifaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Vitu vyako viinuliwe kwa jina la Mungu wa Israeli, na lolote ufanyalo lipate kibali. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, tukiwa ndani ya kitengo kizuri kabisa cha kupendeza, NUKUU ya Matumaini. Na siku zote tunakuletea kipindi hiki kutoka siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Na Mungu amekuwa mwema kwetu. Tumeona baraka zake, tumeona uwepo wake, tumeona ukuu wake, tumeona baraka zake zikitulinda, tumeona kibali chake kisimama nasi, tumeona ukuu wake ukituzingira, tumeona kibali chake kikituinua, na mahali tumefika amebaki mwaminifu na amebaki Jehova, na sisi hatutawacha kumtukuza, maana yeye ni Mungu wetu. Nasema hivi, usichoke kusimama na kituo hiki ili tupate kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. 45 61 46 8 ndiyo tin namba yetu. Simama nasi na Mungu akubariki sana. Jina langu ni Mathew Ndeva, nasema asante na ubarikiwe na uwe na Jumatano iliyo nzuri tena ya baraka tele, tena yenye nguvu, tena yenye uzima, ambaye Bwana amekulinda na kubariki. Asante na kwaheri ya kuonana. Amen, amen.